Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. So if you are new here, I am Ken. Ken is a builder. My work is executing projects from the start to the finish. So today I'm still back in Kitale, in an area called Bikeke, where I was doing a roofing project. Now, so far so good. As I can see, the project has been successful. So we have been doing this project for the last 7 days. Now, sasa, we were waiting for the supplier. The supplier arrived. Now we have started putting on the iron sheets. So what are the challenges a person faces while doing the roofing? Challenges of supply, challenges of good timber, challenges of good fundi. So come with me as I give you the house tour of this house, and so that you may learn more about roofing using box profile iron sheets. So we started by laying on the timbers, whereby that's the essential part, because the design, the way you put on the timbers will determine the way the house will have an outlook. Iron sheets huwa tunaiweka tu kwa kumalizia, and they can't change the face of the house. So if the framework wasn't done perfectly, then also the iron sheet won't lay on perfectly. So the trusses are the V-shaped timber frames, whereby zile huwa tunagonga alafu zitangulie kusimama. They act as the foundation of the roofing. So those are the one which holds together the roof. Na the other timbers zile ambazo zinalalia juu tunaziita purlins. In other time they run parallel, so they are parallel lines. So from this angle on this house, ukiangalia kwa hii foundation, kuna huku foundation ilijibeba ni kubwa na huku iko chini, meaning the house is on a slope land. So from a certain angle, nikichukua hii video, you might think that the roof pitch is somehow small, but ni kwa sababu ya ground level. Ground level also determines how the picture comes out. So box profile zinataka utumie mbao zimenyoroka vizuri, straightened timbers. That's why initially people didn't love box profile, because they had so many leakages. But if you want to work with box profile, you need to have a well-seasoned and well-straightened timbers. Like this one, this is the red type of blue gum. Hii mbao inafanya roofing vizuri sana. Fundi akikwambia hii mbao haifanyi ni kwa sababu iko na kazi mingi na yeye ameogopa hiyo kazi. This is the best timber, the ancient timber zenye zilitumika kwa mijengo mingi sana. So box profile inataka these lines. Just look kwa hizi, like from this space, vile hii mabati imekaa. It is from the perception, mahali nimesimamia ndio inaleta hii angle inakaa hivyo. Unaona hizi mabati, they are very straight from upwards towards the downside. Hiyo yote inataka hizo timber ziwe straightened vizuri, alafu zifanyiwe good job, ziwekwe kamba from chini hapo mpaka juu, they be very straight. Now ukiweka that your mabati isipate mahali pa kubend. If it bends somehow, hapo mahali itabend ndio italetea leakage. For instance, kama hii side, nilishagonga hii mabati. The challenge ambayo tulikuwa nayo ni ya supplier to bring the material on time. So asipolileta on time, inabidi pia sisi tunachelewa kidogo. So here, look at this. Hii yote ni straightness, na once they are done this way, that's why when you give me a job, I'll come with my team of experts, wale ambao tumefanya pamoja. They know the quality of job I want. They know what we are doing. Utapata mostly tunachukua kwa ground wale tu maybe vibarua wa mkono, na maybe kama ni masonry job, hiyo ni rahisi, uweza unachukua fundi wa area because unamcontrol from there. Ukiona mawe imeenda kombo, unainyorosha mkiwa hapo, mnamalizana.
But for the roofing, roofing needs proven expert because that is finishing. For the foundation, for the masonry part, unaweza bomoa unyoroshe na urudishe, bado unaweza piga plaster ikanyooka. But for the masonry side, for the roofing side, you need to make sure everything is done perfectly because it is finishing na hakuna kitu utaongeza hapo. Now just look at this house. Nikishamaliza kuijenga hii, because likely I'll be finishing this house sometimes later, but nikishaimaliza, what will you add on this top? Totally nothing. So kama hii nyumba haitakuwa imeingiana vizuri, hakuna kitu nitafanya. So I've done it na nimeweka fascia board. This one I used cypress fascia board because cypress is the best. So for fascia board, I would prefer that we use softwood. Softwood is good for fascia board. And we also have a fascia board, tunaweza weka ile ya madoide, ile triple fascia board ama double fascia board, but this one is a single fascia board of 8 by 1. We need an enlarged fascia board like this one so that itusaidie kwa mambo kama kuweka water gutters, harvesting of water. That's why we need 8 by 1 fascia board timber, because it will serve the best purpose for the drainage of water. Sababu mimi hii nyumba naiweka on level, I put it just on a straight level. So when we engage the plumber, gutters mimi naweza eka, but now connection of the gutters to the tank, here now we need a plumber. Okay? So when we engage the plumber, tunampea kazi rahisi ya kutafuta drainage ya kuteremsha hii maji iende direction yenye anataka. Kwa sababu hii nyumba ni kubwa, maji ya hii nyumba haiwezi enda kwa tanki moja, or it can't go at a single drop outlet, because it will be a lot of water, na zikiwa mingi zitavunja hiyo gutter. Gutter unajua ni plastic thing na inashikiliwa na pins or nails. So ukiweka uzito mwingi, plastic huwa inapasuka. Na sio plastic kama ile ya jerrycan, ile ya mtungi wa like ile ya wa mafuta, it is somehow elastic, but this one here gutter ni kama ile ya beseni. So ukiona beseni ile ukigonga na kitu huwa inapasuka. So this one we make sure tuna balance ile weight. That's why gutters ikiwekwa kwa nyumba unapata iko na droplets like 3. So somehow unapata nyingine hata hiyo maji inasanywa inatembelea kwa ukuta alafu inaenda kwa tank. Hiyo ni kupull safety na kupunguza load kwa gutter. Si unajua hata gari ukiwa nayo ukibeba uzito mingi, when you reach on the weighbridge watapima waseme hii hapana. So gutters also tunaziwekea sisi wenyewe, tunaangalia tutakuwa weighbridge ya gutter. So this house we did it. This is the fascia board. Fascia board, it works for three purposes. One is for beauty. The fascia board adds beauty on a house. Kama kuna nyumba ushaiona mahali without fascia board and the one with fascia board, they differ in beauty. Fascia board is also a makeup. Fascia board acts as a windbreaker. It cuts strong wind entering between the wall and the roof. Na unajua Mother Nature ako na mambo yake. That's why unaonaga miti zimeinama. Hizo miti ni upepo inazisukuma mpaka zina bend on one side. So upepo pia ikipata kitu, wind wants to travel on a free space. So ikipata kuna kitu inaizuia, inaisukuma itoke, upepo ipite. So hii nyumba huwa inajaribu kuzuia upepo. So upepo inasukuma nyumba. Now that this house is strong, that's why we have a lintel hapo to strengthen that house from top, kwamba upepo ikisukuma inapata yenye imeshikana, iko intact. So inaguza between, inatafuta anywhere there is a space. So between the wall plate and the building stones here, hapo ndio upepo huwa inajaribu kuingia isukume, and that's where upepo huwa inabebea manyumba zingine zile ziko weak. But hapa hii tunafanya kila kitu, Tuna make sure kila kitu iko sawa. That's why kwa quotation yangu utapata nimekuitisha msumari ya 6 inch, nimekuitisha 5 inch, nimekuitisha 4 inches. Hizo zote ni kwa ajili ya kusaidia nini hiyo nyumba ikuwe strong. So we have some things to do. This house, it's costing a lot of money and you have to make sure you own it. It is a necessity. You must own a house, no matter how you are, how fit, how fine, eh? Yani uwe uko sawa ama uwe uko vibaya, uwe we ni mkulima mdogo ama we ni mkulima mkubwa, you need a home or a house. So at one point you need a home or a house because this is an essential thing. So hii nyumba tumeiweka na tumeiweka mpaka na blundering. I'd like to show you the blundering. Once after we did the framework, tukaeka nini? Fascia board, tukaeka preservative, tumeanza kuweka blundering kama bado tunaongoja mabati, but ilifika sasa tunaendelea kuweka mabati. So this new house I said, hapa ni just an open veranda. So when you get inside unapata kuna lounge, na hii lounge tumeweka blundering. So blundering huwa inasaidia kupunguza plaster kuenda juu, but it's also a mixture of timber. That's why I usually said you need a strong foundation because of the weight it is going to hold. It has to withhold all this weight. Kwa sababu unaona hizi mbao hizi zote ni kilo. All these timbers are very heavy. So these are tons zile ambazo your house has to withstand or sustain. So ukitaka nyumba yako ishike hii uzito vizuri, I said it is the foundation. You make sure kwamba iko in place, it is iko good na inaweza isaidia. So hapa sasa tumetoa zile miti. Now this is where we had our open dining. Ndio hii ikiwa kwa lounge dining, na pia kwa dining tumeshaweka blundering. The challenge on blundering is kwamba ukiweka bila kupiga plaster, wakati itapigwa plaster, hii mbao ya mwisho hii kwa ukuta huwa inapunguza size, but that one huwa iko na shida kama utatumia what we call, we call it what, kama utatumia chipboard kwa ceiling. But if you will be using gypsum, it is advisable, iko sawa tukiweka hivi mapema, because zile cornice za gypsum, they are the fiber cornice, zile hazihitaji kugongwa msumari, zinahitaji tu kupakwa fila na zinashikilia hapo kando. So kama ni gypsum huwa tunaweka blundering mapema na inakuwa iko sawa. Another thing pia, kama imejengwa na mawe, we have those bush stones or dressing stones ambazo plasta yake huwa iko involving, inakula mchanga mingi sana. So hiyo inaweza funika hii mbao ya ukuta mpaka imalize imeze yote, kwa sababu atakuwa anatafuta line. Na hiyo utapata lazima tena wakati unataka kuweka ceiling utajaza mbao ingine hapo kando. So hapa kando hii nyumba ilikuwa very much open. There is no secrecy in this house. Mgeni na mwenyeji wote wako na freedom. So ukiwa hapa we had what we call an open kitchen ambayo pia ilikuwa hapa. Luckily enough pia hii tushaiweka blundering, na hii blundering tumetumia hii blue gum. So hizi miti, hizi blundering vile tumeiweka hivi, the reason why we initially prefer blundering to be done using timbers is because now kukianza kufanywa hapa wiring ama ile electrical piping inafanywa once and for all, because wakati wanaweka electrical piping ya ukuta wanaweka mpaka ya juu. Now that the pipes have somewhere kutembelea, ziko na hiyo njia ya kupitia, zikifanywa inakuwa iko kabisa. Na pia hizi mbao ni mizuri kwa sababu ya yule the electrician akifanya kazi anatembea huko juu, rather than if you could have used the aluminium blundering zile ambazo huwa ni channel na studs ambazo huwa zinafanya nini gypsum. So here nyuma hii ilikuwa ni pantry na hii ilikuwa ni back porch. Hii back porch iko within the roof na tushafanya Nataka kuendelea kazi. So on the other side hapa kulikuwa na corridor hii ambayo hatujaimaliza mambo yake ya blundering, but mambo ya roofing imeisha. Na hii corridor nilisema ni mzuri kwa sababu ya ina act kama connection of this room. So this house timber wise quotation kwa master bedroom ndio hii ambayo pia tushafanya blundering. Now we are laying on the iron sheet. So this house for quotation imetumia, by the way, using the what we call box profile mabati. This house imetumia for 2000 feet of 4 by 2 na ikatumia 1500 feet of 3 by 2. Those are for roofing. Na for the blundering imetucost 2000 feet of 2 by 2, alafu ikachukua 200 feet of facial board. So for your information, huku nilikuambia mbao iko somehow cheaper pia in Kitale. Huku ni kwa farm na ilikuwa ni jina ilikuwa tunaita ni scheme. This one used to be white settlement, so huku kulikuwa na ukulima. So huku we have timbers, enough supply of timbers from this side, na hizo mbao zote mnatumia huko Mombasa, Kitale, Nairobi, nini Nairobi, Narok, Migori, all those timbers come from the Kitale side and Eldoret, Burnt Forest, huko ndo kunatoka hizi mbao zote. So this house imechukua 2000 feet 4 by 2, na kwa price ya hapa hiyo ina cost around 46,000. 1500 feet of 3 by 2 hiyo ina cost 30,000, na 2 by 2 2000 feet pia zika cost 30,000. So mbao peke yake imechukua 106K. So how will you achieve that? So for you to achieve that, you need to change your behavior. You need to manage the hardest person on this world to manage, who is yourself, because you have to set targets for yourself, you have to set exam for yourself, and you have to mark it yourself. So we mwenyewe ndo utakuwa unajipea grades. So the hardest person to manage in this world is you yourself, and you have to change your attitude and your behavior for you to achieve, to have the best link between your plans and your results. So the weak link between your plans and the results is your behavior. So for you to achieve this, you need to manage your behavior and also manage yourself. And I've said the hardest person to manage on this world is you yourself, because there is nobody who will come to you. Are the one who set the targets, who set the goal, who set the exam, and you are the one who will mark the exam. So that's the hardest part of managing yourself, because hakuna mtu anakuona and you have to make sure kila kitu unafanya unaifanya ikiwa vizuri. So my people, this house, it needs you to change your behavior, to double your income, change your expenditure, your spending, alafu you focus on priorities. Hapo utaachieve kupata hii nyumba, because for only roofing, umesikia timber zinakula 106. The nails and accessories, nails, we had the spray. Like here, I chose to spray the nails so that wakati namaliza hii nyumba zinakuwa msumari zinafanana na nini na mabati. So like this one, we used a certain spray ambayo tuna spray mpaka msumari zikuwe black. So for that, for uniformity. So nails and accessories, they costed about 30K. All the nails zile za ceiling, mabati na za kufanya framework, preservative, hizo zote zinachukua 30,000. Alafu mabati, here we are using 90 pieces of matte finish, box profile matte finish from Kidani, gauge 28, and this one, a 3 meter piece, might cost around average of 2,000 shillings. So 90, that is 180. We have 38 35 ridges ambazo kila ridge moja ina cost around 800 And that is 35. Tukiweka kwa 1000 inakuwa ni 35,000. We have what we call this one here. This is what we call plain sheet gauge 30 matte finish. Pia ina cost 800 per meter na tumenunua 15 meters. So hii roofing peke yake inachukua around 400,000. That's why I said lazima ujipange vizuri ndio upate haya matokeo. So I want to continue with the job and I'll be giving you more updates once I finish it. But msiogope, mambo ni kujipanga, na President wetu Ruto alisema mambo ni kala kala. So tujaribu kwenda hivyo and make sure that everybody owns a home or a house. So thank you and may God bless you.